الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد yakum himidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada ya sala na salatu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Tunaendelea na darsa yetu katika kitabu Aisar Shuruhu ala Haiyat Abi Daud, sharha iliyopesishwa kabisa kwa nyepesi katika Haiya ya Abi Daud, ambayo leo tukasoma katika beti yake ya 12 anasema ila tabaqi dunya, yani katika mbingu, yani katika mbingu ya dunia. Yamunnu bifadlihi, basi anatelemka na ananeemesha kwa fadhila zake mwenye Allah. Fatafraj abwabi samai wataftah, basi hupunguka milango ya mbingu na ikafunguka kabisa moja kwa moja, ikawa wazi kabisa. Anasema ila tabaqi dunya, yani Allah anatelemka kule, tusema qad yanzilu jabbaru fi kulli laila bila kaifin jalla wal wahid, tulisoma jana hii. Hasa ndo naendelea katika 12, anasema kutelemka kwenyewe ila tabaqi dunya, anatelemka katika tabaka la, yani mbingu ya dunia hii ilikuwa dunia ilikuwa duniani karibu na dunia ardhi hapa. Yamunnu bifadlihi, ananeemesha kwa fadhila zake, maana yake anamsamehe, maana yake anayemtaka mwenyewe, anawasema nani anataka kusamehewa nimsamehe, nani anaomba nimpe, nani ananiuliza nimjibu, kama ilivyo katika hadithi ambayo tumeisoma nyuma huko, kama fil hadithi sabiq, kama hadithi iliyotangulia ambayo tumeisoma huko nyuma huko. Anasema anzil rabbuna tabaraka kullu laila ila samai dunya ina baqa thuluth al-layl fayaqulu man yad'uni faastajibu lahu wa man yasaluni fa'utiyahu. Nani ananiomba, nani ananiita nimuitikie, nani ananiomba nimpe. Man yastaghfiruni faaghfir lahu, nani anataka msamaha mimi nimsamehe. Kwa hiyo yamunnu ana bifadlihi, analeta neema zake utakuwasamehe waja na kuwajibu anachokitaka, kuwapa kila anachokitaka kwa fadhila zake. Fatafraju abwabu, basi samai, basi anasema inafunguka milango ya mbingu, wataftah, na inafunguka, yani inakuwa wazi, inaweka nafasi na inafunguka milango ya mbingu. Katika sherehe anasema bayanu hadha bayanun lima sabaqa min an-nuzuli llahi ta'ala. Haya, yani hii beti tulisoma hapa ni ubainifu yale yaliyotangulia kutokana na kuteremka kwake Allah Ta'ala. Tumesoma jana darasa hiyo, anasema kul yanzilu aljabbaru fi kulli lailati bila kaifin hal jalla alwahidu almutamaddih. Kwa anasema hii hadha bayanu lima sabaqa min nuzuli, hii inabainisha yale ambayo yaliyotangulia min nuzuli llahi, kutokana na kuteremka Allah Ta'ala. Wa qawluhu, bas kauli yake aliposema yamunnu bifadlihi kama fil hadithi man yasaluni, kama ilivyo katika hadithi nani ananiomba fautiyahu ila akhiri, mpaka mwisho wa hadithi ambayo tumeisoma hiyo. Wa hadha min fadlillahi ta'ala, na hizi ni kutoka fadhila zake Allah Ta'ala ala ibadihi, juu ya waja wake. Idh ya'ridu alaihim alijaba, kwani Allah anawaletea yeye juu yao majibu duai, madua yao, wa maghfiratu dhunubihim, na kuwasamehe madhambi yao. Wa kathiru minna, na wengi katika sisi, fi ghaflatin, tupo katika kughafilika, yani hatushughuliki na nyakati hizo ambazo Allah anateremka na kutaka nani anaomba nimpe, nani ananiuliza nimjibu, nani anataka msamaha nimsamehe. Sisi tunakuwa tunalala hata habari hatuna na wakati hizo kuzitumia kutaka fadhila za Allah tuzipate, lakini Allah anafungua fadhila zake, anaweka wazi kwa sababu ya waja wake tu, ili aweze kuwasamehe na kuwapa ambacho wanakihitaji. Kauluhu anasema fatafraju, ay kama fi hadithi Ibn Mas'udi fi nuzuli, kama katika hadithi ya Ibn Mas'udi iliyotaja habari ya nuzuli, yani kuteremka kwa Allah tabaraka taala, basi itafunguka manake. Thumma taftah abwabu samai fayaqulu hal min sa'il, Kisha itafunguliwa milango ya mbingu na akatasema Allah, hal min sa'il, je, yupo mwenye kuomba? Fa'atiyahu, ili nimpe. Hadithi rawahu Ahmad, imesimulia Imamu Ahmad katika rakamu 3673. Na darsa yetu hii inshallah itaishia hapa katika beti ya 12 ambayo anasema ila tabaqi dunia, yani Allah anateremka katika mbingu ya dunia, yamunnu bifadlihi, ananeemesha kwa fadhila zake kwa kuwapa watu vitu mbalimbali. Fatafraju abwabu samai wataftahih, basi itafunguka milango ya mbingu na itakuwa wazi kabisa, kwa sababu atauliza nani mwenye kuomba nimpe, na mwenye kunitaka ni msamehe, mwenye msamaha ni msamehe. Hii ni fadhila zake Allah. Inshallah darasa yetu itaishia hapa, tutaja kuendelea kesho katika darasa nyingine. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.